Hamasa ambayo tumeipata kwenye kongamano hili na ni taarifa ya kuhamasisha sasa vijana wa Katoliki waende hija mwaka wa Jubilei. Kanisa Katoliki lina mfumo wa kufanya jubilei ya kila baada ya miaka 25, miaka 100, miaka 75, na huu ni mwaka kesho 2025 ni mwaka wa jubilei. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba gharama za kwenda hija hiyo, wenzetu pia wa madhehebu mengine wanasema wanazoenda hija, na hija hiyo imefunguliwa leo katika kila jimbo na wazee wetu, mababa, maaskofu katika majimbo mbalimbali ya Kanisa Katoliki. Tumeambiwa gharama hizo ni shilingi milioni 5 ikijumlisha kila kitu, usafiri, malazi na chakula na maandalizi yale ya pasipoti na visa. Ni vizuri pia hatuwezi kwenda wote, lakini kila mmoja katika kila tawi tukahamasishana, labda kuna mwenye uwezo na wengine wakawa wasio na uwezo, tukapeleka walau kwenye kila kanda walau vijana wa Katoliki 10 10 au 15 15, na hii italeta hamasa ya kuwa na exposure. Vijana wengi kuna vitu unavyowaeleza lakini hawaelewi, hawajitambui kwa vile hawana exposure. Mimi nimezunguka dunia nzima na ninaendelea kuizunguka na ninatajirika sana kiakili, kiroho, kimaono, kitaaluma, kijamii. Kwa hiyo mambo hayo tunayohamasishwa ya kutoa, ya kuchangiana au ya kujichangia, ni vizuri tukazingatia hilo kama vijana wa Katoliki, tuweze kwenda mwakani Roma kwenye mwaka wa jubilei kuu. Sio tu jubilei, jubilei kuu, yani kanisa Katoliki litakuwa na jubilei ya miaka 2025. Jubilei kuu ya mwaka 2025. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo takatifu, ni jambo la msingi kabisa.